So guys, as what we said last time that kuna video fulani nilileta kwa yule jamaa ambaye afanya kazi na meli, that is, ambapo niliweka kichwa cha habari nikasema kazi za meli kwa Wakenya wote, malipo na agent wa husika, anzia hapa upate hizi kazi. Sasa ilikuwa we have almost 3 weeks past, ambapo hino video imepata takriban 1.5 viewers, ambapo walikuja na we had almost 29 questions, maswali 29 ambayo yaliweza kuulizwa. Na basi nikaona isiwe kesi nimrudishe yule yule jamaa ambaye yafanya kazi na hino story nzima ya meli, kwa sababu ako na siku kadhaa hivi before arudi, nikaona turegeshe ajitambulishe tena kwa ugeni kwa upya tena, alafu ndo tuanze rasmi. Wapi jina lako tena kwa upya?
Naam, KG Chipande kwa majina mimi naitwa Cosmas Mukalama na nimeona kweli nirudi hapa tena kujibu maswali yenu ambao mliweka katika zile comments ili penyewe mpate kujua yale yote ambayo yanafanyika kule.
Good. So tusicheleweshe sana kwa sababu swali la kwanza likuja. We are going to read these questions one by one.
Okay.
Tujibu vile ambavyo kulingana vile ambavyo wewe wajua according to experience, okay?
Okay.
So swali la kwanza hapo anasema huyu anajiita Umi Ahmed ambaye anasema KG, nipe namba ya huyo jamaa na yako. Mtoto wangu anahitaji hiyo nafasi, utampa baadaye.
Yeah.
Okay.
Tampa.
Ya pili, atapeana namba lakini mwisho, okay? So ya pili, I have tried applying job kwa meli sikuwahi pata, but God akanisaidia nikapata job Doha. I'm here enjoying working as a chef, but nikapata hiyo ya meli bado nakuja after finishing my contract 2027 Dec. Advise this guy.
So mimi ningekuwa advice kwamba usisubiri mpaka 27 ifike. Right now kwa sababu huwa log ni ndefu na watu wengi ambao wana apply. So right now bali ungoje mpaka 27 unaweza tengeneza CV zako uanze ku apply. Ukija kwa vacation yako it will be easy for you kwenda. Kuliko ushuke mwanzo ndo apply. Ita take time.
Na ata apply wapi?
Links ziko na portals ziko mingi sana.
Utawekea?
Yeah, tutawekea after hii video.
Sure, good.
Yeah.
Okay, so lingine imekuja hapa, mwingine anajiita Lin P4R3L. Hali KG, nimecheka. Faraja.
Fojani.
Okay, sawa. Okay, tunaenda kwa nyingine. Huyu alikuwa anasifia ile video iliyotengenezwa. Isije ikawa ni an agent, Isije ikawa ni AI na jet.
Alajat.
Wakati wa Waziri Nguta still na juta sahau. Agent akiwa Abdul Medical tulifanyiwa Nairobi Parkland na bas ka kila kichwa 4500. Ngoja nikuulize swali rahisi.
Naam.
Watu wanatakikana walipe hizi kazi za meli? Are they supposed to pay?
Haulipi hata shilingi. Kama ile video kwanza tulivyosema, kazi za meli zote ni bure. Hakuna pahali utaambiwa ulipe. Hakuna kitu utalipa peke yake ni zile documentation ambazo zinahitajika, lakini hakuna agency ambayo itakwambia lazima ulipe pesa, kwa sababu hizi agency zalipwa na zile kampuni kufanya hii kazi.
Na endapo kutokea agent akisema na kwamba umlipe ndio kufanyia hizo documentation?
Hiyo tayari ni red flag. Unafaa uachane na hiyo story na utafute mtu mwingine.
So in case wewe unataka kazi za meli, tumeambiwa kwamba ukipata mtu ambaye anakuitisha do automatically usikubali, kwa sababu it's like a red flag, right?
Yeah, sure.
Kumaanisha anakudanganya nataka pesa zake.
Kabisa.
Fine. Nataka please, Kenya imekuwa ngumu sana. Yaani amekwambia kwamba anataka hizi kazi kwa sababu Kenya imekuwa ngumu sana.
Kazi zipo nyingi sana.
Kenya ni ngumu kweli?
Kasongo baba.
Aha.
Maisha magumu.
Wewe uko na muda gani sasa Kenya?
Sasa hii na kama namaliza mwezi miwili sasa hivi.
Tofauti kwa wapi ile time before usafiri na sasa after kusafiri?
Unajua zamani kwa kila kiingia pahali hivi lazima niangalie pesa balance, lakini sasa hii nashukuru nanunua tu.
Like siku hizi. Uangalie balance, sio?
Hatuangalii balance tena.
Wewe mtu wa madola. Niachie basi ngapi ngapi bro?
Ah, usijali ndugu yangu.
Zibwage hapa kila mtu aone.
Baadaye nitawapatia.
Okay, Si lazima mjazane kwa nchi ya watu. Ukulima unahitaji mtaji mdogo tu na inalipa, msiwe wavivu. Kazi ni kazi bro. Very good, very good comment.
Huyu nitaka kumjibu. Ukisema ni watu wa meli ni wavivu, hapo nakosea.
No, hajasema tu meli wavivu.
Ehe.
Amekwambia kwamba si lazima mjazane kwa nchi ya watu.
Naam.
Meaning huyu ni kama hataki kusifia, yani hataki kufanya kuambia watu ya kwamba kusafiri nje ya nchi ni bora.
Naam.
Anaambia watu kwamba wanaweza wakabase na wakatumia ile rasilimali ya nchi yao na wakawa hawatasafiri na vile vile wakapata ule utajiri ambao wanatafuta kule nje.
Ni kweli kilimo biashara inafanya na inafanya vizuri.
Kwa nini mbona hukufanya kilimo kama kusafiri?
Sasa hii ndo nafanya kilimo biashara, maana wakati ule sikuwa na capital. Sababu kila kitu lazima una capital, lazima uwe na shamba, lazima uwe na vifaa, lazima uchimbe kisima, uweze na pesa kununua mbolea na baadhi ya vitu, na nishaanza sana kilimo biashara.
Sasa hizo vitu zote uko nazo.
Kwa hivyo
Kwa nini unataka kusafiri na wakati bado uko nazo tayari?
biashara huwezi anza leo na ukaiachia kajisimamia, lazima ni support.
Utakubaliana na yule mtu ambaye anasema mtu ambaye anasafiri nje ya nchi ni yule ambaye amekosa means kabisa ya kufanya.
Hapana. Before nisafiri nilikuwa na maisha Kenya, lakini nimeenda kule kwa lengo moja, niko na mtaji natafuta. So kuna kiwango fulani nikifikisha cha hela ama nikifikisha malengo yangu, obviously nitaacha soda kusafiri.
Lakini ulikuwa na jambo ambalo wafanya ambalo la kukupa pesa.
Ndio nilikuwa.
Kwa hivyo hukuwa na subra.
Si kukosa subra vile.
Kwa sababu ulikuwa uko na you are getting something, right? Lakini ni kidogo.
Yeah.
But wewe ukaona wewe ndio ukatafute nyingi, right?
Unajua sasa tuko katika umri ambao umri wangu mimi ni ambao nafaa kujipeleka mbio. Sitaki nikae ndo baadaye nijute. Kwa hivyo heri sasa nijipiganishe mbio, nijipeleke mbio, nipate kujiwekea maisha baadaye.
So utakuwa na mimi ya kwamba ule utulivu wa kwamba ulitaka usubirie ili zile pesa zije kidogo kidogo, bado kwa labda kama elfu, let's say like 20,000.
Naam.
Sawa.
Naam.
Ulionaje wewe utumie tu labda 5000, 15,000 iweke bank uchange change pole pole?
Haiwezekani na maisha yetu ya Kenya, pesa ikiingia inakatwa kila pahali. Pesa ya kule haikatwi na shilingi.
Ukishasafiri ukilipa mshahara, ile pesa unakaa nayo mpaka urudi, ama ile pesa unaituma watu wanatumia?
Naam. Naam. No, nakaa nayo. Niko na saving nafanya. Na save na sacco, na save na bank.
Au utumi pesa nyumbani?
Iko lakini kiasi. Yenye ambayo lazima niwatumanie.
Lakini unatumia nyumbani, unatumia. Kumaanisha there's no difference ukifanya kazi hapa, kwa sababu hapa pia kuna pesa una save na bado sisi pia na familia yako inafanya kazi.
Tofauti iko kubwa sana, maana hela ya kule ni ndefu kushinda hapa. Ni kama mara 10 niliyokuwa napata hapa.
Ndio pale nakwambia brother, hakuwa na subra. Am I right?
Hiyo ni yako ndugu yangu.
That's right. Hakuwa na subra, akaona pesa ambazo alikuwa ni kidogo, kwa sababu alikuwa na kazi tayari. Because sisi msana anasema kwamba ukipata mtu anasafiri, ujue amekosa means kabisa. Yani yule amesema, "Hey, Kasongo amenichosha, acha nitoke."
Mimi nilisafiri kwa sababu niliona kipato kile kikubwa zaidi kushinda hapa. Naam.
Okay, let's go to another question. Anajiita Cute Girl, Cute Girl 475. I think if we have strong healthy people wajaribu kutoka. Kenya iko messed up upande wa kazi. Good work KG. Nafikiri nakutetea wewe.
Kabisa. Na hapo umesema kule lazima uko physical fit, lazima utafanya medical ambapo utakuwa lazima uambiwe uko medical fit ama si fit. So lazima kama uko sawa, jaribu upate kazi ziko.
Amekwambia nice. Mwingine akakuja hapa anajiita Bin Hamis. Bin Hamis amekuuliza, je, kazi ya kuosha vyombo inapatikana kwa meli?
Tena ziko nyingi sana. Kule wanaitwa kitchen steward ama kitchen utility.
Okay.
Na kule hiyo kazi ni kazi ambayo haihitaji any experience.
Mshahara kama ngapi?
Mshahara 110,000.
Mashallah. Bila au kati hiyo.
Hiyo hukatwi, ni pesa ingia straight kwa akaunti yako, 110,000.
Like
Kutegemea na kampuni though. Kuna kampuni zinalipa 110,000, 107,000, lakini kazi ya kuosha vyombo ni laki na.
ile kazi ambayo ni ya chini kabisa ndani ya meli kazi gani?
Kuosha vyombo.
Hiyo ndio kazi ya chini.
Hiyo ndio kazi ya chini.
Kwa sababu tuseme ndio mshahara wa mwisho.
Huo ndio mshahara wa mwisho. Naam.
Okay. Huyu anajiita Halima Ali amekuja amesema tu wow, yani amecongratulate.
Shukran.
Mwingine anakuja anasema Bin Hamis tumemsoma. Rebecca Karema anasema habari yako KG Chipande. KG Chipande. KG Chipande.
Chipande. Naam.
Si KG Kipande. KG Chipande.
Chipande. Naam.
Sawa? Okay. Habari yako, ameandika habari yako HJ Kipande.
Aha.
Apia huyo jamaa atuwekee namba yake. Akimaanisha kwamba habari yangu mimi kama mimi KG Chipande.
Naam.
Ambia huyo jamaa atuwekee namba yake.
Namba nitakupatia mwisho wa video hii.
Ya mwisho sio?
Naam.
Good. Mwingine anasema hapa anajiita Jumwa Mreko, muulize na sheria zipi ambazo zinafaa kufuatwa na wafanyikazi wa meli. Ni sheria gani ambazo wafanyikazi wa meli wanafaa wazifuate?
So kitu rahisi ndio natoa sheria moja, ulevi. Kwa meli waruhusiwa kunywa pombe, lakini kuna kiwango.
Okay.
Kama sheria ni kwamba inasema sheria ni kwamba unafaa kunywa bia moja kwa dakika 30.
Mwangalie yule jamaa pale.
Kwa hivyo unakunywa bia moja, ungoje dakika 30 unakunywa bia nyingine. Kama wewe ni mtu wa whisky, naam.
Hey bro, ngoja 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 ngoja. Watudanganya. Bia moja kwa dakika 30.
Sijakudanganya. Naam.
Kwa hivyo nikiamua kupiga bia tuseme, kwa sababu mimi nikinywa bia moja, mimi nikinywa bia moja, ile bia inaweza take almost 30 minutes bado naikunywa.
Aha. Naam.
Right.
Naam.
So does it mean after pale nikimaliza wanasema za 30 minutes naweza kunywa nyingine?
Yeah.
Sasa kama niko na pesa basi nitakaa
Kwa sababu kuna kitu ambacho inaitwa alcohol level. So kwa ile kiwango cha meli lazima uko kwa hiyo standard yake. Kwa hivyo ndio maana akasema ndani ya dakika 30 unafaa unywe bia moja. Ukipitisha ama upatikane umekunywa kama bia mbili ama tatu, alafu watu wa medical wakupate wakufanya drug test, ukipatikana wewe ni mlevi, kuna uharaka sana wewe kushukishwa meli na urudi zako nyumbani.
Dev Singer amekuja amesema hello hello Dev Singer. Alingao amesema hizi kazi ofisi zao ziko wapi?
So ofisi ni mingi sana. Kuna agency ambazo ziko very very legit ndani ya Kenya. Kuna kama CSCS Manning iko na, yeah, CSCS Manning
CSS Money, hebu CSCS Money.
Manning ambayo iko Nairobi. Kuna Kuzon Kenya ambayo iko Nairobi. Kuna Viking Kenya ambayo pia iko Nairobi. So ofisi ziko mingi sana ambazo ziko very legit.
Okay. Good.
Naam.
Mwingine anajiita Vincent Gambo Muye amekuja amesema hapa, what do I have to do to get the chance of working with Royal Caribbean?
Naam, first you should have experience of more than 5 ama 3 years tuseme in a 5-star hotel.
Huyu jamaa mwanzo, huyu jamaa la 5 minutes ile. Unajua?
Nalitambua jamaa.
You want 5 minutes. Anajiita Vincent Gambo Muye. Wewe tunakutambua sana all the way from 974, that is Doha.
Naam. Naam.
Mjibu ameweza tena, what do I have to do to get the chance of working with the Royal Caribbean?
Tukutambua kaka. So ndio nimesema lazima uwe na experience kama ile kazi unafanya. Alafu pia uwe na CV, uwe na passport, alafu apply kwa Royal Caribbean, enda kwa portal yao apply, ama emails tutawapatia direct emails ambazo mnaweza, yeah, uka apply direct, yeah.
Waka apply direct. Okay.
Yeah.
Okay. Abdul nani anajiita Abdul Ismail, KG ambia hiyo jamaa aeke link apply, nimefanya in 5 star hotel Kuwait. Safiri Fintas nitatoka X sahi nafanya na Burger King.
Wow, that's a recommendable CV ya jamaa. So kaka, tutakuwekea pale zile links, yeah, na namba pia nitawapatia mkiwa na maswali, you come to me.
So tuweka namba mara mwisho. Good, good, good.
Yeah.
Aha. Huyu nimemwona hapa ameandika ujinga. We are not going to read this comment from Alan Mwariga. Alan Mwariga ameandika comment nyingine ya kipumbavu, lakini it's okay. Fine. Tunaenda kwa Mariam Hamisi. Niko na kijana wangu ako na passport, CV, good conduct. Please msaidie.
So Mariam, tutaweka namba hapa. Tutakuja DM, tutajua ako na experience gani, tutajaribu kufanya pale tunaweza msaidia, at least pia apate kazi ya kumkimu kimaisha.
Halima Amina, KG umeshinda aje? Nimeshinda salama. KG, tafadhali mimi natamani tuongee kwa WhatsApp. Tafadhali simu wangu kwa YouTube kidogo ina shida. Please naomba. Unataka kuongea na KG kwa WhatsApp, simu yako ina shida. Okay, sawa.
So nikijua pia namba pia.
We, okay, Kenya imeuzwa.
Naam. Aha.
Afadhali niende huko kwa meli nioshe wazee mwili.
Aha.
Kwa meli wazee naosha mwili?
Hakuna kazi ya kuosha mwili.
Okay.
Yeah. Kuna kazi ambayo ni kutake care wazee, ambayo si not caregiving, lakini ni housekeeping.
Is it caregiver? No, what is it?
Yeah, so si ati unaosha wazee ama unafanya kazi wazee, hakuna kitu kama hiyo. Naam.
So it's just like a caregiver. Lakini hakuna ile special ya kuosha na wazee na what is it?
Hakuna, ni housekeeping services.
Huyu anajiita Charo Kahindi.
Yeah.
So ladies and gentlemen, kwa sababu tumekuwa na huyu jamaa tutamruhusu sahihi atuambie link yake ya WhatsApp ambayo ni that is number, right?
Namba ya
Tutakuandikia hapo chini namba, alafu vile vile pia tukuulize what we say, what we call TikTok pia utuambie namba ya TikTok pia useme after jina la TikTok pia utuambie Instagram, Facebook, lakini hakuna kutongozana.
Naam. Yeah, sure.
Sawa?
So ukitaka kunipata namba yangu WhatsApp ni 0752 333 880.
Waanze na WhatsApp, namba kwa WhatsApp. Okay.
0752 333 880.
Tuambie namba kwa TikTok unatumia jina gani?
Kwa TikTok utapata Mwakalama, Mwakalama Junior.
Mwakalama Junior.
Yeah.
Facebook
Facebook Cosmas Jilani.
Cosmas Jilani.
Naam.
Nice to meet you, Cosmas Jilani.
Shukran sana KG Chipande.
Next time bana, ukipatana na wale watu kule kwa meli, waambie ulipatana na jamaa mwingine kwa KG Chipande.
Aha. Sawa kaka.
Isema tena bro.
KG Chipande.
Nice time guys. Thanks for watching. Till next time.
See you.